Na mtazamaji, maandamano yanazidi kuwa makali hapa jijini Nairobi CBD kati ya wanapolisi na vijana wa Generation Z ambao walikuwa wamejitokeza kwa maandamano ya siku ya leo, maandamano ya NANE NANE. Na mtazamaji, hawa vijana wa Generation Z wameamua hakuna kwenda nyumbani, na kwa upande wa serikali wameanza kuwaongeza wale maofisa wa polisi ili waweze kudhibiti hawa waandamanaji wa Generation Z wasije wakapenya na kuelekea hadi State House, kwa sababu hawa vijana wa Generation Z inaonekana na wao wameanza kujitokeza kwa wingi, licha na kuwa hapo asubuhi, mtazamaji wangu, hawa vijana wa Generation Z hawakuwa wamejitokeza kwa wingi, lakini sasa hivi kama vile ambavyo unaona ni kweli hapa kuna maelfu na maelfu ya vijana wa Generation Z ambao wako tayari kuelekea hadi State House. Hata kama ni usiku, wako tayari kukaa hapa mpaka wa make sure wamefika State House, wamemng'oa William Samoei Ruto mamlakani, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimefanya wafanye maandamano siku ya leo. Na mtazamaji, kuna maofisa wa usalama kando na wale ambao wanasaidia waandamanaji siku ya leo, kuna wale wengine ambao wameonekana wakiharibu mali za watu, wakipiga watu ambao wanaendeleza biashara zao, watu ambao hata hawako kwenye maandamano. Na pia maofisa wa usalama wamekuwa wakijaribu kukamata waandamanaji kadhaa, na mmoja ya viongozi wa hawa Generation Z ambaye anajulikana kama Kasmuel McOure amekimbia sana siku ya leo baada ya kupatikana na maofisa wa polisi ambapo walikuwa wanataka kumkamata pale jijini Nairobi CBD. Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, ambapo hawa vijana wa Generation Z hawajachoka na wako tayari kufanya maandamano hadi usiku mpaka wahakikisha kwamba wametimiza ndoto yao ya kuingia State House siku ya leo. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.